Mtoto wa kiume ni mtu ataka umvute, ni kama vile enda kuvua samaki baharini. Siku ingine utakwenda na nyavu usipate samaki, siku ingine upate, na utategemea unabadilisha ile ndoano, kile kitu ulikuwa unaweka ndani. Kama ni vile wewe hataweza mwambia, ah, leo nimekualika twende sinema, lakini hujatia ile nakupenda, kumwambia tuoane pale bado. Ukampa chakula kizuri, ukamtengezea, akija ambia, ah, kaka, shati hilo umvaa leo, mbona laonekana alikupigwa pasi. Saa nyingine mi niko nyumbani hapa niko free, weza niletea letea nikupasie, ile unamtupia ndoano ndio akufikie.
Ah, mama, hizo kazi nawe hazifanyiki tena. Yaani mimi hizo kazi hazifanyiki tena.
Sasa wewe ulifanya miezi, ngoja Kamche, tulia nikupange kidogo.
Mimi na nivae kiminisketi changu unione. Mama, ngoja nikwambie, na nivae kiminisketi unione, nivae wigi yangu nipake makeup unione, nitengeze kucha zangu ziwe ndefu vizuri unione, nipite pite hapo karibu ninunue unione.
Wewe umepoteza miezi mitatu. Ni sawa na
Ah, kumbe nilikuwa nataka nije nifue nguo, mpike nikuletee.
Na kwani wewe wataka kuoa afanye nini?
Ah, mama, nayo uko tulitoka bwana.
Ndio sasa umejiandikia talaka kabla hujaingia ndani ya nyumba. Wewe ukitamka kwa mdomo wako tuoane, ulikuwa wenda kwake kufanya nini?
Mimi sijamwambia tuoane, mimi ninamwambia tu kaka.
Tayari umeamua kuwa bibi, utafua, utapika, utapasi, mwenyewe umejiandika kazi.
Mama, sijamwambia tuoane.
Kwa hivyo mimi nakwambia, ukitaka mtoto wa kiume akuheshimu kila leo, chukua thamani ile ya uke tumepewa tayari na Mwenyezi Mungu. Sisi wanawake tunataka tujinate, tujipende, tujishaeshae, tujifanye nini, lakini tu sio kujipeleka kaa kitu tu mzigo.